Naam, bwana, issue ya P Diddy na Diamond sasa hivi imeanza kufifia, na hii ni kutokana na kwamba ni issue ambayo watu wengi sana wameshaizungumzia vya kutosha kuhusiana na mambo yote ambayo yamehappen, kutokana na kwamba na hii yote ilitokana na kwamba Diamond mwenyewe alifanyaga interview zamani kidogo alivyoendaga Morogoro, na wakati anafanya interview ndo akazungumzia kwa kipindi hicho ndo alikuwa ametoka Marekani. Na hiyo safari ya Marekani bwana, ndo alikwenda pia nyumbani kwa P Diddy kwa sababu mwenyeji wake alikuwa ni Swizz Beatz. Swizz Beatz ana urafiki mkubwa tu na P Diddy, kwa hiyo alimpeleka kwa P Diddy kwa ajili ya kwenda kufanya projects ambazo hazikuwekwa wazi, haijajulikana kwamba ana project gani Diamond na P Diddy, lakini tunasubiri tutaona anytime soon. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kutokana na vitu ambavyo vimehappen huko, unajua ni siri, kwa sababu huwezi ukaanza ku reveal kila mtu kwamba ukamwambia bwana tumeenda kurekodi hiki na hiki na hiki, inakuwa it makes sense. Kwa hiyo lazima utengeneze surprise effect kwa mashabiki. Kwa hiyo Diamond hakutaka kureveal kwamba ni nini hasa alichoenda kufanya kwa P Diddy, jambo ambalo sasa hivi hapa watu walipotezea wakaendelea na mambo mengine. Lakini hivi karibuni bwana, kutokana na shutuma ambazo zinamwandama P Diddy kwamba P Diddy ana michezo ya kuwapaka watu mafuta, imekuwa ni story kubwa sana na watu wengi sana wakawa wanafuatilia kwamba bwana, ina maana watu wakaanza kuunganisha dots. Kwa hiyo ina maana kwamba Diamond hakuzungumza, je, ni kipi ambacho alikikuta kule kwa P Diddy? Na ukiangalia pia kulikuwa kuna story ya mheshimiwa kulikuwa kuna story ya Babu Tale, lakini pia kulikuwa kuna story nyingine tena ya Lukamba. Ambao wote hao ni watu ambao waliongozana na Diamond kwenda huko kwa P Diddy Marekani. So mambo yakawa ni mengi, kwa hiyo kila mtu akawa anazungumza la kwake, speculations zikawa ni nyingi, vitu vikawa vinasemekana sana huko mitandaoni, na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakuza sana hii story alikuwa ni OSTAZ JUMA na MUSOMA kwa muda mrefu. Kuna video karibuni 8 ameziposti katika ukurasa wake wa Instagram, na zote hizo zinaelezea au ni zinaelezea speculation zake kuhusiana na safari ya Diamond Platnumz kwenda Marekani na kumtembelea P Diddy pia. Umeona bwana, kutokana akiwa anazilinganisha na matukio ambayo sasa hivi au kulinganisha na kesi ambazo sasa hivi zinamwandama P Diddy huko Marekani. Sasa this time around ni kwamba watu, hii issue imeanza kufifia, lakini OSTAZ JUMA amekuja tena kuifufua upya akidai kwamba watu kwa nini wanataka waipotezee hii mada na mambo mengine kama hayo. Nataka umsikilize hapa yeye mwenyewe moja kwa moja, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe pia, kama bado hujasubscribe hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote, lakini pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Msikilize hapa OSTAZ JUMA then tuendelee.
Hivi ni kwa nini habari hii tunataka kuipotezea wakati mwenyewe mtuhumiwa ameshathibitisha? Kwa nini habari hii tunataka vitu vingi? Tulifanya vitu vingi, tulifanya. Hii ni habari ambayo ni muthbat. Hii ni habari ambayo ni muthbat, kwa Kiarabu tunasema ni muthbat, sio manfi. Manfi ni habari ambayo imekanushwa kwamba hatukutenda, hatukufanya, lakini yeye amethibitisha kwamba tulifanya. Tulifanya vitu vingi, lakini sio vya kuposti mtandaoni. Kwa nini tusijue ni nini walifanya? Alafu kinatokea kijitu kingine ambacho kilibaki nje ya geti huko kabisa, kipiga picha kinasema eti hatukufanya. Mwenyewe mtendewa anasema tulifanya, wewe usema hatukufanya. Matuelewi. Mtendwa anasema kwamba tulifanya, tulifanya, tulifanya vitu vingi, alafu useme eti hatukufanya. Tunamtaka aliyefanywa aseme kwamba ni nini walifanya. Habari ishathibitishwa, alafu Tanzania ndo tunakaa tu tumeridhika. Tuhakikisheni mpaka amesema ni nini walifanya na P Diddy. Kaenda kumvulia mwanaume mwenzake suruali mradi tu awe maarufu. Unamvulia mwanaume mwenzio suruali kwa sababu upate umaarufu tu. Eti nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Ah, kashawe kwa ndani sasa. Utajiri upo upo. Nitakuwa tajiri namba 1. Utajiri wa mavi. Mwenzio anyea ndoo sasa huko. Na utajiri wenu huo. Mwenyewe huyu mtenda aje kusema atakuwa tajiri namba 1, pamoja kwamba yeye ni Freemason mkubwa. Hajatangaza kusema nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Wewe kudanganywa tu kwamba ukinivulia suruali utakuwa tajiri namba 1, ushatangaza nitakuwa tajiri namba 1 kwa sababu umechezea mkia. Pumbavu.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza OSTAZ JUMA na akaweka caption hapa ambayo inasomeka kwamba hivi kwa nini mnataka hii issue ipotee kizembezembe? Umeona eh? Huyo ni OSTAZ JUMA ameandika hivyo, lakini pia katika video iliyopita alisema kwamba inasikitisha sana. Sasa comments pia zimezidi kujitokeza, wadau wanazidi kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue, lakini kiukweli ni kwamba watu wengi sana wameanza kukerwa au wameonekana, wameonyesha wazi kwamba wanakerwa, wameshaanza kuboreka na hili swala ambalo OSTAZ JUMA amekuwa akimzungumzia Diamond mara kwa mara.
Amekuwa akimsema Diamond mara kwa mara, watu wanaona kama vile imekuwa too much, na tunaelewa kwamba of course OSTAZ JUMA amekuwa akimzungumzia Diamond Platnumz negatively kwa muda mrefu sana. Sasa ngoja nikusomee pia comment ambazo zimejitokeza kwa hiki kitu ambacho amekisema, maana OSTAZ JUMA hapa amezungumza na amemtoa mpaka Lukamba, kwa sababu Lukamba alizungumzia hii issue pia, maana Lukamba yeye alisema kwamba wote walikuwepo pale nyumbani kwa P Diddy, lakini baadaye P Diddy alipopanda juu akawatuma wafanyakazi wake wawaite waende na wao pia waende chumbani wakaangalie movie. Lakini baada ya hivyo ni kwamba Swizz Beatz akasema, akawa mkali, akamwambia tunaondoka, kwa hiyo wakatimua. Hiyo ni habari ambayo alizungumza pia Lukamba. Sasa kwa mujibu wa OSTAZ JUMA mwenyewe anasema kwamba Lukamba yule ni mpiga picha tu, aliachwa nje. Mwenyewe OSTAZ JUMA ndo anasema hivyo, lakini tunafahamu kwamba kila sehemu ambayo alikuwa na step Diamond, Lukamba naye pia alikuwa pembeni. Kwa kama Lukamba amezungumza vile, which means kwamba yeye alikuwepo pale na hivyo ndivyo habari ilivyo. Lakini OSTAZ JUMA amekanusha hayo na wadau hapa bwana wamekuja kuweka comments zao. Kuna mtu hapa anaitwa Official Shiraza anasema kwamba bwana, ni kweli Domo alichezea mjegeje. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu mzee amekaa kifarafara sana na sura yake kama bakuli la supu. Sijawahi jua kama Wasukuma wanakuaga na tabia kama wewe. Wewe bwana umekuwa ni bingwa wa kuongea vitu ambavyo si vya kweli. Unamsingizia huyu kijana bule na wewe ni mtu mzima. Watu wote wameshaanza kukuchoka. Watu wanakupotezea, lakini bado kama unatafuta bwana basi wewe ndio wakuliwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo huyu bwana ni mtu anaitwa John Magesho, ni mmoja kati ya watu ambao naona amekuwa akicomment mara kwa mara katika page ya OSTAZ JUMA, hususan akizungumza topic kama hizi ambazo zinamuhusu Diamond Platnumz. Huyu jamaa amekuwa akikerwa kweli kweli na vitendo ambavyo huyu OSTAZ JUMA amekuwa akivizungumza, hususan akiwa anamhusisha navyo Diamond. Kuna mtu hapa anaitwa Mtumwanyi 00 amesema kwamba bwana, huyu mzee atakuja kufa kifo kibaya sana, Mungu atujalie mwisho mwema. Kwa mtu amesema, afu anasema, kuna mtu hapa amecheka alafu akasema I say kiukweli mpaka aseme. Kwa mtu anasema bwana, utakuja kugombana na Doto Magari. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kichwa kama mganga, huyu mzee atakuwa mchawi, nyinyi subirini. Kwa mtu anasema kwamba bwana, leo ni Ijumaa, imekuwaje huyu mzee amekomaa na hizi topic bado? Kwa mtu anasema bwana, wewe mzee, mbona unamkalia sana kooni huyu kijana, alikufanya nini mtoto wa watu? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema kwamba kiukweli naona huyu mzee atakuwa anapenda sana kuchezewa kalio. Wazee wa namna hii wanakuaga hivyo cause hatumuelewi kabisa. Umeona bwana. So in short ni kwamba watu bado wameendelea kuto kupendezwa na issue ya OSTAZ JUMA kumsema Diamond vibaya au kushikilia hii topic ambayo inaonyesha kwamba ni vitu ambavyo vilishakuwa clear, lakini yeye OSTAZ JUMA amekuwa akivikomalia the way ambavyo yeye anavyoamini. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Unalizungumziaje hili? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.